Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Leo ni zamu ya kumwangalia mtu anaitwa Haruni katika mfululizo wetu wa kuwatazama watu mashuhuri. Leo ni zamu ya Haruni. Haruni. Tusome Kutoka sura ya 28 mstari wa 41, 40, 41 na 42. Kutoka 40, sura ya 28 mstari wa 40 hadi wa 42. Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali na nguo za kitani, ili kufukiza tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Amen. Leo ni zamu ya Haruni kama nilivyokuambia. Haruni ni nani? Haruni alikuwa kaka yake na Musa. Haruni ni kaka yake na Musa. Huyu Haruni ndiye aliyeteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu wakati wana wa Israeli wanatoka Misri. Mungu alimteua kuwa kuhani kushughulika na roho za hawa watu na maisha yao ya kiroho. Kama nilivyokuambia, Musa mdogo wake aliteuliwa kuwa kiongozi wa kuwaongoza wana wa Israeli watoke Misri kwenye utumwa kwenda katika nchi yao ya ahadi ya Kanaani. Hivyo basi, huyu Haruni alipopewa ukuhani akawa anatumika katika ukuhani wake, na Biblia inasema alipokuwa na watoto, alipozaa watoto wa kiume, na wao walirithishwa huduma hii ya ukuhani. Kwa hivyo Musa anaagizwa na Mungu kwamba hawa watengenezewe aina tofauti ya nguo, kanzu zao ziwe tofauti na za watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wao wametengwa kwa utumishi mtakatifu, kwa kazi takatifu, hivyo wafanyiwe nguo tofauti. Kwa hiyo Haruni na wanawe wakafanyiwa mishipi, kofia na suruali ambazo zilikuwa tofauti na watu wengine. Hivyo walitiwa mafuta na kuwekwa wakfu kwa kazi takatifu, na hivyo wakatumika katika hema ya kukutania. Kulijengwa hema ya kukutania. Hema ni kama kanisa la muda lililotumika kuwakusanyia wana wa Israeli kwenda kumwabudu. Kwa hiyo Haruni na wanawe walidumu katika hili hema wakifanya ibada mbalimbali ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya hawa wana wa Israeli. Haruni akadumu katika hali hiyo ya utumishi na akafanya mambo mazuri sana kwa kumsaidia ndugu yake katika utumishi huu, na wana wa Israeli wakafurahiwa sana na huduma yao na utumishi wao, hivyo wakamfurahia sana Haruni. Iwapo kule mbele ilifika mahali wakafanya yasiyofaa. Kunakumbuka kuna wakati walitengeneza ndama, Haruni akiwa msimamizi, walimlazimisha kutengeneza ndama kama Mungu wao aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa hivyo hawa wakawa wamekosa, wakamfanya na Haruni naye akakosa katika jambo hilo la kutengeneza ndama. Lakini Mungu akaendelea kuwa upande wake, kwa sababu sio kosa lake, lilikuwa kosa la Waisraeli wenyewe Kumkataa Mungu wao. Musa alipotoka mlimani, Biblia inasema akaisagasaga ile ndama ya iliyotengenezwa, akawanywesha watu, akaisagasaga kabisa ikawa kama majivu, alafu akawanywesha watu waliotengeneza hiyo ndama. Huyu ni HARUNI. HARUNI tunayemwongelea hapa ni mtumishi aliyeteuliwa na Mungu kushika nafasi hii ya ukuhani. Jambo muhimu hapa katika HARUNI ni hili la kujifunza. Mungu humchagua mtu apendavyo ili amtumikie. Anamchagua wapi? Katikati ya wengi. Anaweza kuchagua kutoka kwenye familia yenu, anaweza kuchagua kutoka kwenye jamii yenu, anaweza kuchagua katikati ya kabila yenu. Ye Mungu kwa kuwa ni wa wote, anamchagua yeyote ampendaye awe mtumishi wake. Unaona nyumba yao hawa wa HARUNI anachaguliwa kuwa kuhani na mdogo wake anakuwa kiongozi wa Israeli. Mungu ndivyo alivyoona inafaa hawa watu wawe hivyo. Hivyo hata wewe unaweza kuchomolewa katikati ya wengi ukawa mtumishi wa Mungu. Na kama umeshachomolewa katikati ya wengi, katikati ya jamii yako, katikati ya kabila yako, katikati ya familia yako, amekufanya kuwa mtumishi wake. Kitu muhimu, tumika kwa uaminifu. Inaweza ikafika watu wakakulazimisha kutenda dhambi, mazingira yanaweza kukulazimisha utende dhambi, lakini usikubali. Siungane na watu hao, wala usiwe miongoni mwa watenda dhambi. Dumu katika nafasi yako uliyopewa, umtumikie Mungu. Mungu atakulipa thawabu kubwa. Utalipwa thawabu kubwa kwa utumishi ulio ukubali. Walikuwa na hiari ya kukataa kutumika, lakini wakakubali kwa sababu aliyewaita si mwanadamu bali Mungu. Una hiari hata wewe ya kukataa kumtumikia Mungu akikuita, lakini mimi nikushauri usikatae utumishi wa Mungu, maana ni mtakatifu. Utumishi huu ni mtakatifu. Wote wanaotumika katika Mungu, wanaomtumikia Mungu hawajawahi kujuta. Nikuombe sana usiache kumtumikia Mungu. Kuna baraka nyingi. Hapo nyumbani wewe ni mtumishi, kule kazini wewe ni mtumishi, kwenye biashara yako wewe ni mtumishi, popote ulipo wewe ni mtumishi. Tumika kwa moyo, tumika kwa furaha. Kila mahali wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtu mmoja akasema, mimi natumika serikalini huku mchungaji. Kaambia ndio, wewe ni mtumishi wa Mungu hapo serikalini. Kila mtu anatumika. Mmoja akasema, si tuko machimboni huku mchungaji tunatumikaje? Ambia hapo hapo ulipo wewe ni mtumishi. Mungu wa mbinguni akubariki. Kitu muhimu, endelea kuwa mwaminifu katika nafasi uliyopewa, maana utatoa hesabu siku moja ya kazi hiyo. Majina yangu Mchungaji Patrick MHAE, natumika kanisa la Anglikana na fadhili yako kwangu ni hii, upendo wako kwangu ni huu. Utakapofika kwenye YouTube usiache kusubscribe, kulike na kucomment.